Ni ukweli usiopingika kuwa maendeleo katika swala sekta ya digitali yanatoa fursa mzuri sana kwa vijana, na vijana wa leo wana nafasi kubwa kujiendeleza na kuleta maendeleo ya taifa hili kwa kutumia kikamilifu ubunifu mbalimbali, lakini hasa kwenye digitali. Nilikuwa kwenye banda moja pale, nimekutana na kijana mwenzenu. Mnakumbuka mliosoma sekondari kwenye somo la physics, mnasoma mambo ya electronics kwenye rula ndefu imeikaa kwenye meza kutoka hapa mpaka kule. Yule kijana Mtanzania yule amebuni chombo, hiyo rula yote ameijaza kwenye mkono, na anaweza kufanya hesabu zote kupitia kwenye mkono. Anaweza kujua betri unayo hii baada ya matumizi imebaki na volti ngapi kwenye mkono. Na wanafunzi wa sekondari sasa, baada ya kukaa maabara, waweza kukaa popote, akachukua chombo chake akasoma chochote juu ya physics. Yule kijana pale, mpigieni makofi pale. Ndio kwa sababu leo tumeleta kauli mbiu hii kwenda kuungana na ubunifu ambao vijana hawa wameufanya na wako kwenye mabanda. Baada ya hotuba yangu, nenda mkaone maajabu ambayo leo serikali yenu ya awamu ya 6 inayaleta kwenu, ili sasa na nyie msibaki nyuma, mkimbizana na mabadiliko haya ili mfike mahali pazuri. Nini umuhimu wa ushiriki wenu nyie vijana kwenye fursa hizi za kidijitali kimaendeleo, pamoja na changamoto zilizopo katika kukuza na kuimarisha matumizi ya teknolojia hii, lakini bado vijana mnabaki kuwa chachu ya mabadiliko na serikali inatambua, na ndio kwa sababu serikali leo inaendelea kujenga uwezo wa vijana kwa kuwaweka pamoja na kuhakikisha kuwa mnakwenda sambamba na manufaa haya ambayo leo serikali yenu ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuyafikia. Leo hii tunafanya manunuzi kwenye mtandao na bidhaa inakuja nyumbani. Leo hii unazungumza na watu watatu wanne wakiwa na maeneo mbalimbali. Ni maendeleo ya digitali. Lakini leo hii fursa za biashara zinafanyika kupitia digitali. Una uwezo wa kununua bidhaa duniani kote na ikaja hapa Mwanza. Haya lazima tuyaweke kwenye mpango wa kuwahamasisha vijana kujua kwamba mnayo fursa kwenye eneo hili la digitali katika kuboresha uchumi na maendeleo endelevu kwenye maisha yako ya kila siku.